Unampeleka wapi huyo binti? Na wewe mwenyewe unakwenda wapi? Nimesema haraka, rudi ndani. Rudi ndani nimesema. Nyinyi mlikuja na njia ya kuingilia tu ndani kwangu, lakini njia ya kutokea hakuna. Hilo alipo. Haraka rudi ndani. Tena acha kunibishia, nimesema rudi ndani. Nyinyi labda kutoka majina yenu ndio yatatoka, lakini si nyinyi. Rudi ndani.
Oh, kazi kwa siku, kazi kwa usiku wa manane, kazi kwa siku, kazi kwa siku, kazi kwa usiku wa manane, kazi kwa siku.
Eh? Bado unabisha kurudi ndani? Nakuuliza, bado unabisha? Rudi ndani.
Huwezi. Huwezi tena, huwezi tena, huwezi. Mungu ninayemtumikia mimi kama kweli anaishi leo, huwezi. Mungu ulisema nikuite. Ulisema nikuite ninaposhindwa, leo nimeshindwa na kuita. Mungu wa mbinguni nisikie. Shusha moto wako Mungu, tuokoe, tuokoe. Shusha moto, shusha kwa jina la Yesu.
Hakika nina bahati ya kukutana na wewe mara kwa mara, lakini kwa hii siku ya leo ningependa kufahamu ukweli kutoka kwako, kwa sababu mimi nafahamu fika kwamba Machete wewe si mke wake. Nahitaji uniambie ukweli, wewe ni nani yake Machete?
Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia? Kwani wewe si nishakwambia usinifuatilie mimi? Alafu mimi nishakwambia mimi ni mke wa Machete. Nini unataka kujua zaidi kutoka kwangu?
Yaani bado unaendelea kunificha. Hili si swala zuri, na unaweza kuingia katika shimo ambalo wewe ungeweza kuliepuka. Mimi namfahamu vizuri sana Machete. Machete hajaoa, na mimi nakufahamu wewe kama mgonjwa uliyeletwa na Machete nyumbani kwangu, na mimi nikakupa huduma ya kwanza. Ulikuwa hujielewi kabisa. Sasa inawezekana vipi leo hii wewe ukawe mke wa Machete? Hebu nieleze ukweli.
Ni mke wa Machete.
Wewe unamfahamu Machete kama ninavyomfahamu mimi?
Bibi, mbona umekuwa ni mtu mwenye hasira kama nyoka koboko? Shida ni nini bibi yangu?
Yaani hii inashindwa hata kueleza. Yule binti kaenda kumchukua binti yake, na hivi ninavyokuambia wamenikimbia.
Ina maana kwamba wametoroka, si ndio?
Wametoroka ndio. Yaani nachanganyikiwa, sijui hata wamenizidi vipi. Yaani sielewi nguvu, wamekuwa na nguvu za namna gani? Yeah.
Wameelekea njia gani?
Yaani kwa hiyo unataka kuniambia wewe unamjua Machete kuliko mimi ninavyomjua mume wangu mimi?
Swali zuri sana. Lakini mimi nadhani kwamba wewe pengine unamjua Machete kwa sababu unamfahamu mpaka utupu wake mkiwa kitandani. Ila mimi namfahamu vizuri sana Machete. Wewe unafahamu historia ya Machete pamoja na bibi yake?
Wamefanya nini? Na ni wakina nani?
Ala. Swali zuri sana. Machete ni mchawi, yeye pamoja na bibi yake. Vigagula.
Wewe mbona mnafiki hivyo? Yaani kwamba unataka kuniambia mimi yaani wakina Machete wachawi sijui umewajua tangu lini? Yaani hivi wewe kaka, unanijua mimi vizuri? Wewe kaka kuna kitu nakitafuta. Sasa sikia, ngoja niende huko, niende nikaki.
Yaani we dada umetoka mjini na mwanaume wako hakutoshi. Unataka kuja kuchukulia mwanaume wangu kisa umeona rangi yake nyeupe? Wewe Shunda, sikiliza nikwambie. Nadhani unakumbuka vizuri na nadhani unalijua vizuri kwamba Machete na bibi yake ni wachawi. Sasa unaendelea kumfuatafuata Machete, atakutoa busha. Huyu ni mke wake.
Yaani kwa kusema kuondoka, wale hawajafika mbali na kupita, wamepita njia hii hapa. Mimi nilizidiwa nguvu nikakimbilia ndani kwenda kuchukua usinga. Si unajua kila kitu kiko hapa. Natoka hapa nje nakuta kweupe, hakuna mtu.
Mimi nadhani bibi, hakuna kilichoharibika. Kama utapita barabara kuelekea Bonyokwa, mimi nikipita barabara Tabata Segerea, alafu tukikutana katikati, hakuna kilichoharibika. Nasemaje? Nasemaje? Hapa toki mtu. Imeisha hiyo.
Sawa sawa. Wewe nenda huko na mimi acha nipite hivi.
Sikiliza nikwambie, mimi kuna vitu nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwake, lakini sikuwa na nia mbaya.
Nakujua vizuri Shunda, Unanidanganya na kujua vizuri. Sikiliza nikwambie, mara ya mwisho unakumbuka kina Machete na bibi yake wamekupa ufukie nini dukani kwako. Na mimi ndo mtu ambaye nimekusaidia wewe. Lakini sasa hivi unataka kuja kumduara Machete. Nitakaa pembeni, utatolewa busha. Huyu ni mke wa Machete baba. He.
Subirini. Kumbe ni wachawi kweli eh? Ngoja niende nikakiwashe huko.
Mcheki kwanza. Kazi tu kutembea na wanaume za watu. Muone kwanza mbichwa ule. Na wewe.
Simeona sasa eh? Wewe unaenda kuyatindinganya mambo. Anaenda kusema shauri yako, unajua kama wale wachawi. Unatafuta nini?
Sasa Shunda, aliyekuambia wewe kwamba mimi namuogopa Machete na bibi yake ni nani? Wewe unajua kitovu changu kilipozikwa? Huyo Machete na bibi yake wanajua. Unafikiri kwa bibi yake na Machete mimi amenianza kunitafuta leo? Mbona amenishindwa? Baba, hapa Kigoma mwisho wa reli.
Ala, sasa kumbe wewe una kinga eh? Sasa wewe unipendi wewe. Unipendi na light ungekuwa unanipenda mimi na mimi ungenipa hizo kinga zako na mimi basi niwe kamili gado. Mbona wewe unipi kinga?
Tumia akili wewe, acha kutumia matope. Siku bibi yake Machete anakupa dawa mimi nilikuwepo. Lakini mbona nilikuja kukusaidia? Uweza mwamwa kumbe. Hem, twende nyumbani mbwa wewe.
Mtani kwetu watu wanatoa roho wanarogana. Oh, mtani kwetu uchawi kwetu sema na bure wanapeana. Oh, kazi kwa usiku.
Mamangu, samahani kwanza. Kabla hatujafanya maamuzi ya kwenda huko tunapoenda mamangu, kumbuka kwamba tuna vita kubwa sana mamangu. Wale kule wanatumia nguvu za giza, sisi hapa tunatumia nguvu za kukimbia. Na sidhani kama wale kule wana nguvu za kukimbia. Ila mamangu, mimi nina wazo. Wazo langu mimi nimpigie simu yule mtaalamu kwanza.
Mtaalamu yupi? Yule achana naye mwanangu, achana naye tuende.
Mamangu, yule sio mtu mbaya. Kumbuka kwamba mimi niliamini kwamba wewe ni mchawi, lakini akaja akaniaminisha kwamba wewe sio mchawi na yeye ni mganga na yeye ni mtu mzuri sana wa kutusaidia sisi. Kumbuka mama, kipindi kile nakuja kuchukua mchanga wa unyoyo wako, sio kwa nia mbaya mamangu, kwa sababu ya kuja kukuokoa wewe. Na kingine mama, kumbuka kwamba mimi nisingejua kwamba umetoka kule Dar es Salaam na kuja huku kijijini. Na yeye ndo kaniambia kwamba wewe umekuja huku na upo kwenye matatizo makubwa sana. Na ndio leo hii mama tumekutana hapa mimi na wewe. Na kushukuru Mungu mamangu mzima wa afya na mimi mwenyewe pia niko poa. Ila mama, yule mama kule nyumbani na yule kijana wale ni wachawi mamangu, na wanataka kukuingiza kwenye chama cha kichawi mamangu. Naomba nimpigie simu yule mtaalamu, maana yeye ndo kanifanya mpaka mimi nimekuja hapa, na nimpigie nimueleze kwamba huku tuna shida kubwa sana na yeye ndo atakayetufanyia sasa tukapata msaada.
Sasa mwanangu, kama unamwamini sawa, lazima nikuamini na wewe. Kumbuka wewe ni kama mboni ya jicho, umebakia peke yako mwanangu. Sasa mboni ikiingia mchanga au changarawe, nitaota chongo mwanangu, au nikashindwa kuona kabisa. Kwa hiyo mwanangu, ili mimi nione lazima uwepo kwenye dunia hii. Kama ni msaada kweli kweli unauthibitisha ni msaada, piga, mpigie mama.
Halo. Halo mtaalamu. Mimi naomba msaada wako mkubwa mtaalamu. Huku tuna shida kubwa sana. Niko mimi pamoja na mamangu. Naomba msaada wako. Nakuomba sana, nipo chini ya miguu yako.
Nakuelewa vizuri sana. Ondoa shaka. Nakuja muda sio mrefu sana.
Na yule mpwao yupo huku huku kwa yule kijana. Na sijui kamfanya nini yule kijana. Maana yeye sasa hivi anafanya kama vile ni yeye. Yule kijana tu anamwambia yeye ni mume wake. Yaani mimi sielewi. Naomba msaada wako.
Sawa sawa, nimekuelewa binti. Lengo langu ni kuwasaidia, nakuja hapo sasa hivi.
Mama, tuondoke.
Mwanangu, nasikia kiu kidogo, ngoja ninywe maji.
Mama, haya maji ni machafu mno.
Kwenye kiu mwanangu huwezi kuchagua maji ni masafi au ni machafu. Ngoja nilainishe koo langu. Safari ni ndefu sana mama, bado sina nauli, sina chochote mwanangu. Na kakao vili nganako. Ngoja tu ninywe maji kidogo. Itanirahisishia safari. Mama.
Unachokifanya mpumbavu mmoja wewe. Chizi nini wewe? Kibonge matata. Coming please. Njoo. Kaja mkombozi wa dunia. We, kibibi, mwachie na huyo. Muda kuongea na watu kama nyinyi sina. Kama anacheza football tu. Mimi naitwa midfield Ndemla. Ukipiga vibombe vyako vidogo vidogo hivi, huwezi kufanikiwa mpuuzi wewe. Namuone yake Mungu. Afie mbele huko. Kwa kule samaki chizi wewe. Ehe. Binti yangu mlionipigia simu kwamba yupo huku, yuko wapi?
Yuko kule kijijini kwao, kwenye nyumba yao hao. Wamemfungia baba.
Sawa. Sasa mimi natangulia kwenda huko kijijini. Nyie njoeni. Na wala msiwaogope wapuuzi hawa. Hawa nishawalegeza nyonga. Yaani hawa leo kiuno akicheze wala kitikisiki. Umeelewa eh? Hawezi kunyanyuka kuwazuru. Sawa? Fanyeni haraka sana mje kijijini, sawa?
Wewe nani?
Nyani kasoro majani. Hauna akili we. Mimi simelewa na mama yako tumbo moja mimi we. Unijui leo. Umetoka Dar es Salaam, kazi umalaya tu. Kuoga, eti kuoga. Kujali nyumbani kwenu hata ndugu zako wafahamu. Haya, kilichokuleta huku nini? Mpaka unasemekana wewe umeolewa. Nani kakuozesha? Wakati mimi mjomba sijui chochote. Eh?
Kuna mtu una shida naye?
Acha upumbavu wewe. Akili zako zimechokonolea hizo akili zako hizo eh.
Mjomba, uko wapi kwani?
Nikuulize wewe bala ya mbwa ambaye umeshikwa shikwa akili mpaka umekuja huku, sikufuata kitu gani? Mpaka unachanganywa akili zako, ndugu zako wajui. Hebu kuja hapa. Na bila mimi ungezalishwa na wachawi wewe, mbwa wewe. Kumbe hapa ndo kwenu eh? Na nilijua tu kwamba lazima mtarudi kwenu. Nikasema nikiwaulia kule wale samaki kogo, kuna mbatambata, kuna sasile, watawachoma miba. Nikasema kuna haja ya kuja kuwaulia kwenu kimya kimya, mziki wa JMO. Umeelewa sijui eh? Sasa basi wewe utakufa, mtu mwingine akikuangalia asitegemee. Na wanyanyasa sana. Uchawi wao bado mdogo sana. Uchawi wa hawa, uchawi wa tunguli, wanafuata kwenye mbuyu. Mimi uchawi wangu wa filima na utoa Marekani. Watakufa kama kuku hao. Wa wapi huyu?
Ah, mimi ni mwanakijiji tu wa hapa hapa. Heshima yako mkuu.
Toka hapa wewe, acha kunizeesha mie. Mimi children wewe dogo dogo janja mimi, unaelewa vizuri. Utaalamu tu nilikuwa nao, unanipa heshima vipi? Midevu mikubwa unaangalia mimi. Mimi bado yangi. Umeelewa sijui? Kwa nini ulikuwa unanichungulia?
Ah, yani mimi nilikuwa napita tu, nilikuwa napita tu njia, lakini ndio nikaona hivi vitu ambavyo vimetokea hapa. Yaani kiukweli umenifurahisha sana. Sijawahi kuona vibweka kama hivi. Baba, wewe unajua baba. Hongera sana.
Una dada?
Dada naye.
Tutaongea baadaye, acha nimalize kwanza hii kazi. Njoeni hapa. Kutokana na wewe mwanakijiji, nenda kawape taarifa wanakijiji wenzako. Mwambie kaja fundi mmoja hivi. Sawa eh? Sawa. Mtailiji, nimewataili hawa. Nishawaua, wako ndani hapo. Muweke matanga, muzike msiba wa watu wawili, mtu na mume wake, wachawi wakubwa wanga hawa. Sawa? Sisi tuna yeye, tunakwenda Dar es Salaam, bando solota. Umeelewa? Umeelewa eh? Haya. Let's go.